Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Nina furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu ili tumeweza kuipata, kuweza kuifikia tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka wa 2022. Ni wengi walitamani kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii ambayo mimi na wewe tumeifikia, lakini hakuwezekana. Tumepewa taarifa au tumejionea wenyewe kwa macho, wengine wakipoteza maisha, wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Swali iko hapa, mimi na wewe tumetoa kitu gani kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kuifikia saa hii, ili tuweze kuiona siku ya leo tuko hai? Ila naamini kwamba ni kwa neema tu na kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ninakuomba mtoto wa Mungu uje tuungane, twende tumwambie Mungu unastahili pokea utukufu. Tumwambie asante kwa wema wako, asante maana kuamuka ni kwa fadhili, ni kwa neema zako. Tuombe. E Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaamua kusema asante, maana tumeona fadhili zako. Tunalitukuza jina lako takatifu. Ni jina linalotukuka, ni jina yenye mamlaka, ni jina yenye uwezo na nguvu, na ndio maana tunasema asante. Ukaimidiwe, uinuliwe, uinuliwe nasi tupungue, maana uinuliwe nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue, maana wewe peke yako Mungu natosha. Maana ukisema tuishi tunaishi, maana ukitaka wewe ndio unapumuzi, ukichukua pumuzi kuna binadamu anaweza kupinga. Na ndio maana tumeona utukufu wako, hatuweza tukanyamanza kimya, ni lazima tukutukuze, tukurudishe shukurani Bwana. Ushukuriwe na uimidiwe milele na milele. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu, wakati tunaobakiza kuisha pa ugeneni, tunajinyenyekesha chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema, maana binadamu hamaliza dakika mbili bila kutenda dhambi. Na ndio maana tunakuja turehemu, tutagase, tuoshe Bwana Yesu, tutagase kwa damu yako ya thamanika. Ninauleta moyo wangu kwanza binafsi. Bwana Yesu, nipeleleze, unanijua vema, unajua kulala kwangu, kuamka kwangu, unafahamu hudumu uliyoweka ndani yangu. Bwana, tazama kuwajibika kwangu, tazama nikague moyo wangu uko mbele zako, siweze nikajificha mbele zako. Unanijua usiku na mchana, unajua kulala kwangu na kusimama kwangu, unajua ukaa kwangu na kukaa na kusimama kwangu, unajua maongezi yangu, unajua tena kuwajibika kwangu, unajua Bwana na hata fikiria zangu, umenitambua kabla sijazaliwa. Na ndio maana niko mbele zako, ninasema nifinyange, nifinyange, maana ninaisha katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, unaotoa harufu ya dhambi. Bwana Yesu, naomba nami nakanyaga katika ulimwengu, naishi katika ulimwenguni huu, na ndio maana ninasema nioshe, nifue, nitakase, niupe moyo unaofanana na moyo wako kwa ajili ya huduma yako Bwana. Nije mbele zako bila lawama, ili ibilisi asipate neno lolote ya kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana nina neno moja nitazidi kuomba wakati nabakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika njia zako. Asante Bwana Yesu. Ninamleta msikilizaji wangu kutoka pande nne za dunia, ambaye anaupata ujumbe huu, ambaye anajinyenyekesha, anasogelea kiti cha rehema na kuomba msamaha, maana ameiona dhambi yake ikiandamana naye. Ameona amekosa amani ndani ya moyoni, aweza kalala, anapolala inamsumbua, anapokaa anaiona mbele zake, anaitazama. Na ndio maana ameamuru, ameleta kwako Bwana Yesu, wewe ambaye ni sadaka uondoaye dhambi, wewe ambaye ndio tuliopewa, wewe ndio mpatanisho na Baba. Na ndio maana katika muda na saa hii Bwana ukamrehemu, ukamoshe na kumtakasa Bwana, ukazifute, maana amesogelea kiti cha rehema, amekubali kutubu, amekubali kuwa kiumbe kipya. Mufanyie moyo mpya, muvike moyo unaofanana na moyo wako Bwana, ili na maombi yake na mahitaji yake aweze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu.
Ndiyo, e Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako, sio kwa ajili nionekane mimi, ila wewe uonekane Bwana kupitia neno lako, na sio kwa ajili ya utukufu wangu, ila bali ni kwa utukufu wa jina lako Bwana. Uimidiwe, uinuliwe, uongezeke nami nipungue, uongezeke, uinuliwe nami nishuke. Na ndio maana naomba nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako. Achia Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki, akaratibu msikilizaji wangu. Bwana, ninyunyuzie midomo yangu ili ninene siku ya leo kama vile umekusudia ninene. Nipe, niguse, gusa midomo yangu Bwana Yesu, maana nisiseme ila wewe ukaseme ndani yangu. Tumia midomo yangu Bwana, nifanye mimi nikuwe chombo tu, lakini utumize huduma yako. Asante Bwana Yesu. Achilia malaika wako washuke na wazunguke maeneo haya, wingo wa ukafunike tamaleka Bwana katika mahali hapa, na ukafunike mahali ambapo msikilizaji wangu atakapokuwa, ili neno la leo ikamletee matumaini, ikamuinue tena, ikamuamshe tena, ili ajue kwamba tuna Mungu mbinguni. Asante Mungu. Na ndio maana katika muda na saa na nyamanza ibilisi, shetani akasikia na utawala wake wote, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Hauna na mamlaka yote, maana na mbinu na ujanja wote ungepitia bobasika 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 rita babasika imefungwa katika muda na saa hii. Hauna nafasi, hauna na mbinu, ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti ninaomba na kuamini, amina. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Shalome mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Naamini kwamba kama nimesema ni kwa neema tu tuweze kupata nafasi hii. Mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliyotangulia kwa wale walio kwenye grupe alileta neno ya matumaini hata katika mwezi huu wa nne. Inawezekana ni neno inayokuja kukusaidia. Naamini wale walio kwenye grupe wamekula, wamekunywa na kushiba, ambayo imetoka katika Zaburi ya 46 mstari wa kwanza. Mungu anasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu itakapoonekana tele wakati wa mateso. Maana wakati wa changamoto, wakati wa shida, wa taabu, wakati unaposema kwamba Mungu wangu iko wapi, wakati unaposema imekwisha, wakati kama mtumishi wa Mungu alivyosema, unavyokuwa na manunguniko, wakati unaona haione kesho yako, wakati unaona kwamba umefukuzwa kazini, wakati unaona mateso yameingia, ni shida, haujui ufanye nini, haujui jibu nifanye namna gani. Mungu, mtumishi wa Mungu alisema, mwite Mungu naye atakuitikia. Tuna Mungu mbinguni. Mtoto wa Mungu kila mara ninakukumbusha, tusiishe kama watoto wa yatima. Maana hata watoto wa yatima nasema Mungu ni baba wa watoto wa yatima. Tukiishi tukitambua kwamba tuna wa kututetea, tusikuwe na wasio na imani, tujue tuna Mungu wa kututetea. Tuna Mungu, tuna baba tunaomwita, ambaye anatusaidia, ambaye anatufahamu vizuri, ambaye anatufahamu ni baba tena wenye huruma. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtumishi wa Mungu anaendelea kusema kwamba wakati wa mateso unakimbilia wapi? Aliuliza, wakati wa mateso ninakimbilia wapi? Wakati wa shida na tabu nakimbilia kwa waganga wa kienyeji, ninategemea fedha, ninategemea binadamu. Ni nani umemtegemea wakati wa mateso? Wakati unaona kwamba huone jibu, wewe akili yako imemalizika kabisa, mawazo yako umefikiria lakini imekwisha, huone jibu, hauoni ufanye nini, unakimbilia wapi? Unasema wacha nikimbilie kwa waganga wa kienyeji, wacha nitumie akili yangu kibinafsi. Unamwita nani wakati akili yake imeshindwa, hauone msaada tena, na uliokuwa unategemea hakuna msaada tena? Ni kitu gani unategemea? Nani unamwita nani? Lakini mtumishi wa Mungu alisema kwamba tumwite Yesu. Yesu atatusaidia. Tuna Mungu mbinguni, mtoto wa Mungu. Leo ukajue na ukatambue, wewe ambaye ulikuwa unasema kwamba uione kesho yako, wewe ambaye ulikuwa unasema kwamba hujui uelekee wapi, wewe ambaye ulikuwa unaona kwamba unasumbuliwa, madui wameibuka, madui wamekuzunguka, maana huna sehemu. Lakini nataka nikwambie, hata una na sehemu, lakini kuna Mungu mbinguni, kuna Mungu utakapomwita naye ataitika. Yeye aliyesema kwamba niite, Zaburi ya 50 mstari wa 15, niite wakati wa taabu, nami nitakuitikia. Kama umekubali kuwa mtoto wake, kama umekubali kujitenga na uovu, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Tunajua katika Zaburi ya Isaya, katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 15, mtaomba kwa wingi, hata mkipaza sauti, hata mkiinua mikono, lakini sitawasikiliza, maana mikono yenu imejaa damu. Maana kama umejitenga na uovu, umekubali Kristo kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usiogope. Haijaisha ni kweli unaona hali ni ngumu, unaona kuna wengi wamesimama kupigana na wewe, lakini kuna ambaye atakupigania. Yeye siyo binadamu, yeye siyo binadamu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, ni jina ambaye tupigania. Huyu Yesu amejaa utukufu. Ita jina lake, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, jina yenye uwezo. Atakusaidia hapo mahakamani, katika kesi yako. Umenyanyasiwa, umesingiziwa na mambo mengine kadhalika. Sijui unapita katika changamoto namna gani, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu yupo. Tuna Mungu mbinguni, na neno la Mungu siku ya leo tena haiende mbali na neno hili ya mtumishi wa Mungu inatoa katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 3, nitasoma mstari huyo wa 5 hadi wa 7, nami nitasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mtumaini Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Usitegemee akili zako mwenyewe. Umtambue Mungu katika kila ufanyalo, naye atazinyosha njia zako. Usijione wewe mwenyewe kuwa mwenye hekima. Mche Mwenyezi Mungu na kujiepusha na uovu. Narudilia tena, mtumaini Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Umtambue Mungu katika kila ufanyalo, naye atazinyosha njia zako. Usijione wewe mwenyewe kuwa mwenye hekima. Mche Mwenyezi Mungu na kujiepusha na uovu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kutusaidia katika muda na saa hii ili kuweza kuelewa. Maana tunapomcha Mungu, tunapokubali kuongozwa na kanuni yake, naye atatusaidia. Anatuitia tumtumaini, maana tumtumaini Mwenyezi Mungu, yeye aliye na matumaini, yeye ndiye aliye na matumaini tele. Ndio maana tunaambiwa kwamba tumtumaini Mwenyezi Mungu kwa moyo wetu, mtumaini Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, maana nimtegemee, nimtumaini kwa moyo wangu wote bila kutikisika, bila kuogopa, bila kuona hofu. Tumtumaini Mwenyezi Mungu. Wewe unamtumaini nani wakati wa taabu? Wakati unaposikia vichoma inachoma ndani ya mwili, si unaanza kusema acha nikimbilie kwa sababu umeweka mazoezi. Naenda kanisani, naingia kwenye zabibu, lakini naendelea. Usiku unajificha, jioni unajificha, unaenda kutoa sadaka, unapeleka, unaenda kwa waganga wa kienyeji. Umetegemea nani? Au unampenda Mwenyezi Mungu? Unaelekea kabisa, lakini bado unakubali roho ya uzinzi inaendelea kuishi ndani yako, roho ya uchuki inaendelea kuishi ndani yako, roho ya tamaa, roho ya wivu, roho ya ubaguzi, roho ya uwaji, roho ya kusirika, ya kuacha kusamehe. Na ndio maana tuangalie kwamba, maana tukimtegemea Mwenyezi Mungu ni lazima tujitenge na uovu. Zaburi, Mithali sura ya mstari wa 17, ambapo Mungu anasema kwa ninawapenda wale wanaonipenda. Maana tunapo nimesha kusema kwamba Mungu apende dhambi, Mungu apende dhambi.
Mungu anawapenda wenye dhambi, lakini haipende dhambi. Sasa utakuwa na muungano namna gani na Mwenyezi Mungu? Utakuwa na mawasiliano namna gani? Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Ni tukubali damu ya Yesu, tukubali damu ya Yesu, tukubali uwezo na nguvu ilimo ndani ya msalaba wa Yesu. Yesu anakuhitaji aweze kukusaidia. Maana ukikubali kumtumaini atakufanya kiumbe kipya. Kila mara ninaukumbusha, kubali kutafakari mkuu uwezo wa msalaba, kazi ya msalaba, nguvu iliyofichika ndani ya msalaba, ili uweze kujua na kutambua ni nani unaomtumaini, ni nani ambao unatumaini akili yako, kwa sababu na cheo unategemea cheo chako, unatumaini cheo chako itakusaidia wakati wa taabu. Unatumaini utajiri wako, biashara vyako, fedha yako itakusaidia, itakuongezea siku, itakuepusha na adui zako, itakuepusha. Unategemea nini? Lakini hera na umtegemea Yesu, hera na umtegemea Mwenyezi Mungu, hera na umtumaini aliyoweka matumaini kwa Mwenyezi Mungu, kazi unaolifanya. Maana nini natuambia kwamba mutambue Mungu katika kila ufanyalo. Mutambue Mungu katika kila ufanyalo. Unaolifanya roho, tumuone Mungu kama ndiyo wa kwanza. Umuone kama Mungu iko pamoja na wewe. Uone fasi ya Mwenyezi Mungu ikikuwa ya kwanza. Haleluya. Maandiko waraka wa Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31 inasema kama kila mnaolifanya, ikiwa ni kula au kunywa, fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na ndio leo tunaambiwa kwamba tumtambue Mwenyezi Mungu kwa kila tulifanyalo, maana tuone kama inamupa utukufu Mwenyezi Mungu, tuone tunaolifanya inamkabidhi utukufu Mungu, inamuinua Mwenyezi Mungu, inamheshimu Mwenyezi Mungu, au inaenda kuharibu uwasiliano wa Mungu nasi, uwasiliano wa Mungu nami, uwasiliano wa Mungu na wewe mtoto wa Mungu unaponisikiliza. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Tumtambue Mwenyezi Mungu kwa kila tunaolifanya, na ndipo tutapomwita. Haleluya, haleluya. Wakati wa tabu, wakati wa shida, naye atatuonekania, atasimama, ataitika, atasema niko hapa. Haleluya. Unakubali mtoto wa Mungu? Unakubali kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila unalolifanya? Unakubali hapo kazini, ofisini kusimamia ukweli? Unakubali wambao kusimamia haki ya binadamu? Unakubali kusimamia ukweli bila kuwa na ubaguzi, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa mkoa, ubaguzi wa taifa, ubaguzi wowote, ubaguzi wa kidini, ubaguzi wowote. Unakubali kuheshimu kila binadamu kulingana kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Unakubali mtoto wa Mungu mahali ulipo, unakubali Mungu akuongoze, aongoze elimu yako, aongoze hekima, akujaze hekima yake. Au unahitaji utegemea hekima ya kiulimwengu? Unasema nimesoma, nina akili. Kubali kumupa nafasi Mwenyezi Mungu. Mupe nafasi ya kwanza katika utumishi wako. Mupe nafasi ya kwanza mahali popote ulipo, kila kazi unaolifanya mupe, naye atakuwa pamoja na wewe, atakuitikia. Na ndio maana nasema kwamba usijione we mwenyewe kuwa mwenye hekima, usione we mwenyewe kuna kwamba mimi ninaweza, ninajitoshelesha, sitake msaada, Mungu simhitaji. Kama wazungu wengi ambao tukikuwa tunawaambia akisema simhitaji Mungu, nina kila kitu, nina kila kitu. Lakini ukimwambia kama una kila kitu, ungekuwa na kila kitu, unaweza hata kuweka nywele moja uiweze kuiweka kichwani mwako. Hauwezi kuiweka, hauwezi kutengeneza, hauwezi kuumba roho, hauwezi kutengeneza. Sasa unasema kwamba una kila kitu. Fedha wakati wa taabu itakusaidia. Na ninaonesha mfano, tazama wale ambao ni watajiri leo wako kwenye koma, wako kwenye koma. Leo wamekumbwa na haya, leo wamekuwa na wamepata ajali. Kwa nini wasiite pesa ile fedha iweze kuwasaidia, ikawaepushe na ile ajali, ikaondolea mauti?
Na ndio maana tumwache Mungu akaitwe Mungu, maana mawazo yake na fikiria zake ziko mbali, ziko tofauti na fikiria za binadamu. Njia zake kama inavyoandikwa ukisoma kitabu cha Nabii Isaya 55 kwanza mstari wa 8. Tumwachie Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tukubali tujitenge na uovu, tukubali kuongozwa naye, tukubali hekima ya Mwenyezi Mungu, tukubali kumtegemea, tujiepushe na kila chochote kinachotutenganisha na Mwenyezi Mungu. Kimbia kabisa, unaoliona unaolisikia linaenda kutenganisha na Mwenyezi Mungu, likimbie. Likimbie, maana adui anaepuka katikati ya hawa mnaoshinda pamoja, kwa hawa mnaoongea. Mahali mnapoongea usifikirie Ibilisi anaishi wapi. Wengi wanafikiria Ibilisi iko wapi, lakini kwa hawa wafanya kazi mnaotumika pamoja, maana ambapo ndipo adui anaibuka. Na ndio maana ukuwe makini kumtegemea Mwenyezi Mungu. Weka imani yako, jenga imani yako kwenye msingi, na msingi ni Kristo, kwenye mnara wa ukweli, kwenye msingi wa ukweli ambaye ni Kristo usiotikisika. Yeye ukimtegemea hata kuachilia kamwe. Na hakika wanaokupangia mabaya, ni kweli maadui wataibuka, maneno yatasemwa, watafanya vikao juu yako kwa ajili ya wewe baba, mama, binti, lakini Mungu ataibadilisha yale mabaya, atayageuza kuwa mema. Wakiona watafikiria kwamba utateseka, utaaibika, utafezeheka, lakini wataona kwamba wamekurundia baraka, wamekuwekea baraka. Wataona kwamba kumbe wamesababu wamekuwekea baraka. Na ndio maana mtoto wa Mungu, endelea kama umemtegemea Mwenyezi Mungu, kama umejiepusha na uovu, maana kinachotenganisha na Mwenyezi Mungu ni dhambi. Dhambi. Dhambi ndiyo itaweza kututenganisha na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana maandiko yanatuambia kwamba anasema muche Mwenyezi Mungu na kujiepusha na uovu. Kwa nini tunaambiwa muche Mwenyezi Mungu na kujiepusha na uovu? Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Mungu nimeshasema kwamba yeye hapende dhambi. Mungu apende dhambi, maana yeye ni mtakatifu. Dhambi ndiyo inatenganisha binadamu na Mungu. Dhambi ni inaweza kunitenganisha nisisikie sauti yake. Dhambi ni itautenganisha ili usimusikie, na utaanza kunungunika. Mbona ninaomba naona ni kama napiga kelele? Mbona naomba lakini sione mabadiliko? Mbona ndoa yangu inaendelea kuwa na vita? Mbona naendelea kuwa na shida? Mbona kazini ninatengwa, ninabaguliwa, ninatengwa? Mbona ninalala nasumbuliwa na ndoto nchafu? Ninaona nalishwa nyama, naona nalishwa nyama za wafu, ninaona shida na tatizo. Mbona utabaki unanungunika, utabakia unajidoga, utabakia unasema kwamba ni kwa nini haya yanatokea? Mbona napata shida? Mbona sipati kibali kila wakati? Kibali kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kubali kumtegemea Mwenyezi Mungu, kubali kujiepusha na dhambi, kuogopa uovu, maana dhambi itakuepusha na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ukikubali Mungu, ukikubali kwa kila unaolifanya, maana ukimpenda Mungu naye atakupenda. Na ndio maana umutambue Mungu katika kila unaolifanyalo. Ukimtambua kwa kila unaolifanyalo, naye atakutambua tena, atakutambua pia. Maana ukisimama, atasimama pamoja na wewe. Maana ukienda kazini, utaenda pamoja na yeye. Ukienda kulala, utalala pamoja naye. Ukienda shambani, utakuwa pamoja naye. Ukikuwa ndani ya gari yako, utakuwa pamoja naye. Utakuwa na amani ndani ya moyo wako. Yeye atakusaidia.
Maana wakati wa taabu utasimama na kupiga magoti na kulia machozi na kumwita, na ataitika, na ataitika, atakuja kukusaidia. Maana wewe ambaye umemtumaini, wewe ambaye umeweka matumaini kwake, wewe ambaye umesema wewe Bwana ndio nimekupa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yangu, hata kuachilia kamwe. Ujipe moyo mtoto wa Mungu, na ambia wengine, saidia wengine. Kila mara ninakwambia, unapopokea ujumbe ni wakati tuwe wa kumrudilia Mwenyezi Mungu. Ni wakati wa kumrudilia Mwenyezi Mungu. Tutambue nyakati tunazozielekea. Kila mara ninasema tunapelekea, anahitaji imani kubwa. Tunahitaji kuwa na imani kubwa, maana nyakati, majira, nyakati itaendelea kubadilika. Tutaendelea kuona changamoto, tutaendelea kuyaona yaliyoandikwa, yaliyotabiriwa kitimilika. Umeweka imani yako wapi? Umesimama namna gani? Umejijenga namna gani ndani ya Kristo, ili moto utapotokea, ili nyakati zitakapoendelea kubadilika, majira kubadilika, utajua nina Mungu mbinguni. Utajua ninajua nilioweka matumaini, niliweka matumaini. Ulimwengu lazima tupate tabu. Yesu alisema lazima tuone magumu, lakini asikuwe ukusababisha mwache Mwenyezi Mungu. Maana umechelewa kuolewa, umechelewa upate kazi, umechelewa upate mtoto, umechelewa kufanikiwa kila unalolitaji, lakini isikuwe sababu ya kurudia nyuma, isikuwe sababu ya kumwacha Mwenyezi Mungu. Maana ukuwe na matumaini, uendelee kuwa na uvumilivu, uwe na subira, Mungu atakuacha kamwe. Haijaisha ni magonjwa ambayo umemaliza muda mrefu, umekuwa umegonjeka, umejaribu kila njia, umetumia fedha namna gani, umeenda wapi kila maeneo, lakini umeona bado. Lakini nakwambia kwamba isikuwe sababu ya kumwacha Mwenyezi Mungu, maana Mungu ameweka saa, Mungu ameweka siku atakapoweza kufuta machozi, atakaposema mwanangu, wakati umefika, maombi yako niliyasikia tangu ulipokuwa unaomba, kama alivyomwambia Danieli, tangu ulipokuwa unaomba nilisikia maombi yako. Haleluya. Haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Farijiana, saidiana, na tuwe na muungano, na tuweke mizizi kabisa ndani ya Yesu Kristo Nazareti, naye ataendelea kutusaidia. Usishangae utazidi kuona milango ikifunguka, utaona kamba zikikatika, ngome zitaangamia. Ngome zitaangamia ndani ya familia yako, ndani ya mkoa wako, ndani ya mji wako, ndani ya kijiji chako, mahali unapoishi, ndani ya taifa lako, ngome zitaendelea kuanguka. Haleluya. Tunaenda kuomba. Sijui unamwambia nini? Basi naomba Roho Mtakatifu aendelee kukusaidia au kufundisha zaidi, maana ya tunayoyasikia tuyapeleke katika matendo. Tufanye mazoezi, tufanye mazoezi ya kumpenda huyu Kristo. Tumwambie basi, mwambie mahali ambapo hakuweza kuwa salama, kuweza kumtumaini, lakini umetumaini mizizi, umetumaini visio kwa Mungu. Mwambie niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama. Lakini pia mahali ambapo namtegemea Mwenyezi Mungu, unahitaji msaada wake. Mwambie Yesu, niguse siku ya leo, maana ukinigusa nitakuwa salama. Na tuzidi kuombea ulimwengu na amani, na tuombee kwa wale wote waliotuma mahitaji yao. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninasema asante kwa ajili ya neno lako Bwana. Ninamleta mtoto wako wa kiume na kike ambaye amesikia neno hili, amesikitika, maana ameona kwamba amehitaji kufuta jina lake katika kitabu cha maangamizi, maana ameona kwamba dhambi ambaye imemlemea, lakini amesikia ujumbe huu, maana tukutambue Mungu kwa kila tunaolifanya. Maana ameona kwamba anahitaji kutambua zaidi, anahitaji kuepukana na kile kilikuwa kinamzuia kutambua zaidi. Inawezekana alikuwa anasumbuliwa na uzinzi, alikuwa anasumbuliwa na usherati na uongo na tamaa na ukula rushwa na wizi na kuacha kusamehe na jaruzi, kiburi, majivuno na mambo mengine kadhalika. Bwana nakuja mbele zake, napiga magoti, Anasema muguse Bwana Yesu. Anaitamani damu ya Kalvari. Anahitaji Bwana kuoshwa na damu yako Bwana Yesu. Anahitaji kufanywa kiumbe kipya. Anahitaji kaondoe moyo uliokuwa kama jiwe, maana ulisema utawapa moyo mpya. Bwana, ninaomba mupe moyo mpya. Ondarabasaka rindarabasaka rabakasaka robokota rindarabasaka robo baba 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 sindarabasaka. Ondoa moyo ambayo ulikuwa kama mgumu, ondoa moyo ambao ulikuwa kama jiwe, ondoa moyo uliokuwa umejaa tamaa, ondoa moyo uliokuwa umejaa Bwana wizi, moyo wa chuki, moyo wa ubaguzi, ubaguzi Bwana, majivuno anayosababishwa na fedha, anayosababishwa na mali, anayosababishwa na mambo mengine kadhalika. Bwana ukaondoe ndani yake. Amekubali kusema ukimgusa jioni ya leo, ukimgusa asubuhi ya leo, ukimgusa mchana wa leo, Bwana atakuwa msalama, atakuwa salama, atakuwa salama Baba, atakuwa salama. Anahitaji mweke moyo mpya. Bwana, panda moyo mpya, moyo wa unyenyekevu, moyo wa hekima. Pokea moyo wa unyenyekevu, pokea moyo wa huruma, moyo wa upendo, moyo wa kuitii sheria ya Bwana. Endelea kuomba mtoto wa Mungu, usinyamaze kimya, mwambie niguse Bwana, maana neno lako limenigusa, neno lako limenigusa, nigusa nifanye kiumbe kipya. Niko tayari kukutegemea, niko tayari kuamini. Ukinigusa nitakuwa salama. Haleluya. Hakuna sehemu nyingine kuna amani, ni kwako Bwana. Na ndio maana ninawaleta watoto wako muda na sahi ambayo wanasumbuliwa na magonjwa tofauti. Anakuja mama huyo, baba huyo, kijana, binti huyo, anasema ukimgusa atakuwa salama. Ameinua mkono wake wa kulia, anasumbuliwa na magonjwa ya kansa, anasumbuliwa na magonjwa ya presha, magonjwa ya kutoka damu, magonjwa ya kupungukiwa na damu, magonjwa ya kupungukiwa na maji, magonjwa ya kisukari, ya presha Bwana, magonjwa ya estoma, magonjwa ya vivimbe, vidonda, vidonda ndani ya tumbo, vichomo ndani ya mwili, vitu vinavyotembea, magonjwa yanayosababishwa na ushirikina. Leo anasema niguse atakuwa salama. Bwana muguse, tembea Bwana Yesu, tembea Jehova Jire, maana wewe ndio tegemeo letu Bwana, maana wewe ni baba yetu na Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine baba yetu. Tembea Bwana Yesu na mkono wako wenye nguvu. Tembea Bwana Yesu kawagange na kuwagusa watoto wako. Gusa mama huyo, baba huyo, kijana huyo, huyo binti huyo ambaye anakulilia Bwana, ambaye anakuhitaji muda na saa hii. Ameweka mkono wake mahali pale anaumia. Tazama ameshika ziwa lake mama, tazama ameshika mahali ambapo ameambiwa hata magonjwa kuonekana, lakini anasikia maumivu ndani ya mwili wake. Bwana, wewe ambaye unatambua viungo vilivyo ndani ya binadamu, Baba nahitaji muguse, muguse, gusa mama, baba, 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 basi ritarabasa ndarabasi karabasa ndarabasi kasindarabasi. Gusa tumbo hilo, tumbo zinafunguka, tumbo zinafunguka. Gusa rubavuni wa mama huyo, gusa, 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 gusa mguu wake, gusa shingo lake, gusa goti lake, ambapo kuna maumivu ndani ya goti. Bwana endelea kutengeneza, unganisha mbavu ya mama huyo, unganisha mikono yake, unganisha miguu yake, unganisha Bwana, unganisha mahali ambapo mishipa inasikia maumivu ndani ya mishipa, anasikia maumivu ndani ya mifupa, mahali ambapo anafanyizwa operation, mahali ambapo amepata ajali. Bwana anahitaji kuungana tena. Mungu kamutengeneze upya, ukamfinyange upya, maana wewe ni mfinyanzi. Ukimgusa atakuwa salama. Endelea kugusa Bwana, gusa wanaosumbuliwa na magonjwa ya ajabu, wale ambao wakwelewa hata magonjwa wanayoumwa. Endelea kugusa Bwana. Gusa mama huyo, binti huyo, kijana huyo. Endelea kuteketeza magonjwa Bwana ya macho, magonjwa ya vichwa, magonjwa Bwana ya ndani ya midomo, ambayo midomo imevimba kwa sababu ya meno. Baba, ninateketeza kwa jina la Yesu. Yesu mgusa, atakuwa salama. Gusa, gusa, gusa mtoto wako, gusa ni mtoto wako Bwana. Endelea kumfinyanga wewe mfinyanzi. Kuna na wengine unasumbuliwa Bwana na maumivu ndani ya miguu, Angalia miguu Bwana ambayo imevimba kwa sababu ya magonjwa ya ushirikina. Bwana, achilia damu yako Bwana Yesu, damu yake kateketeze, damu yake kateketeze upitia mkono wako wenye nguvu. Tembea Bwana, tembea ndani ya watoto wako, tembea kwenye mahodi, tembea hapo hospitalini, tembea hapo nyumbani, tembea mahali popote mtoto wako yupo nalia, anahitaji jina lako, anahitaji msaada wako Bwana Yesu, anahitaji uguswa na mkono wako Bwana. Usinyamanze kimya Jehova Jire. Yesu, wewe ndiyo tegemeo, wewe ndiyo msaada wetu. Endelea kugusa mmoja baada ya mwingine, gusa mama sika ritarababababasandara basika rabasandara bakasaka ritarabasaka rindarabaseka. Endelea kugusa Yesu, anaendelea kutengeneza. Yesu anaendelea kugusa, Yesu anaendelea kuponya. Kamba zinakatika, vifungo vinakatika, vifungo vinafunguka kabisa, vinafunguka kabisa, milango inafunguka, milango inafunguka. Endelea kutembea Bwana Yesu, endelea kutembelea mmoja baada ya mwingine. Usimwachilie mama huyo, usimwachilie baba huyo, kibinti huyo ambaye ameweka matumaini kwako. Endelea kugusa mmoja baada ya mwingine, aone fadhili zako Bwana, maana wewe unatosha, maana wewe ndio msaada wetu Bwana. Tembea na yule ambao ni mjazito, gusa wajazito Mungu wetu, gusa wajazito, tunaweka mikononi mwako kiumbe kilio ndani ya mama huyo, kiumbe kilio ndani ya binti mama huyo, makati huyo Bwana, haijalishi nafikia wakati wa kujifungua, ukawezeshe Bwana ujifungua salama. Ambaye anafikia miezi ambaye kunatoa mimba, mimba inatiririka, mimba inatoka, mimba inatoka Bwana, ukawezeshe pepo ya kutoa mimba, pepo ya kuharibu mimba, pepo ya kupromosha mimba inateketezwa, inaangamizwa katika muda na saa hii ndani ya tumbo la mama huyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana endelea kuwasaidia, haijalishi siku zimepita, amezidisha wiki, amezidisha wiki mbili. Mungu kaonekane na saa yake ikafike, aweze kujifungua salama Baba, ujifungue kwa uwezo na mamlaka ya jina lako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Namkabidhi Mutasa, ninamuweka huyu ambaye ameitwa Mutasa, ambaye anakulilia Bwana, ambaye amekutegemea Bwana, ambaye ameweka matumaini kwako Bwana. Analia machozi wanapomwambia we ni mutasa, wewe uzae, anatoa machozi analia, lakini ameweka matumaini mbele zako Jehova Jire, ameweka matumaini wako Baba, haujashindwa kufungua kizazi Mungu wetu. Wewe ni baba yetu na Mungu wetu. Ninakutumaini kwa ajili ya baba ya mama huyo, ninakutumaini kwa kutafungua kizazi chake Bwana, ili utukufu na heshima ikakarabasandra bakata korobobababasika ritarabababasika rikasakorobokosaka ritarabasikorobobobobobosika. Ninasema asante Baba kwa ajili ya mama huyo, ninasema asante kwa wale ambao utafungua kizazi, ninasema asante kwa wale ambao utafuta jina ya kuitwa utasa, ya kuitwa ugumba Baba. Ninasema asante Yesu, ninasema asante Jehova Jire. Musaidie na huyo ambaye anahitaji kazi, musaidie na yule anahitaji kuolewa Bwana, maana mwanaume mwema anatoa kwako na mke mwema anatoa kwako. Wasaidie watoto wako, saidie watoto wako Bwana. Anahitaji kodi, anahitaji msaada Bwana, anakuita na kuweka matumaini kwako. Usinyamanze kimya Jehova Jire. Tunaomba tena amani kwa ajili ya taifa, tunaomba amani kwa ajili ya ulimwengu Bwana. Weka rongoza hekima, weka hekima ndani ya viongozi. Tawala na nchi ya Ukraine Bwana, tawala Usrande Bwana, endelea kuwawezesha kuwe na amani Baba. Gangamiza shetani, maana uwache utoke kwa Mwenyezi Mungu, uwache ni ule mwovu shetani ambaye amekuja kuchinja na kuua. Angalia watoto wako wanaangamia katika nchi tofauti. Jehova Jire, tembelea wafalme, tembelea viongozi Bwana, badilisha mioyo yao Bwana, ukaangamize shetani, ukapromoshe nguvu na mamlaka ya ule mwovu shetani Bwana. Watoto wako wanahitaji amani, wanahitaji amani, wanateswa, wanateseka wamama, wanateseka wazee, Teseka vijana wa Baba. Mungu, usinyamanze kimya, wewe ndio tegemeo letu Baba, wewe ndio msaada wetu Bwana. Gusa wafalme, gusa viongozi Bwana, tupate amani katika ulimwenguni huu. Asante Mwenyezi Mungu, utukufu na heshima ni vyako Bwana. Mupe amani, na anahitaji amani kazini, anahitaji amani nyumbani yake, anahitaji amani ndani ya wajirani wake, anahitaji amani ndani ya wafanyakazi wenzake. Ukamupa amani Bwana, kila mmoja kulingana na hitaji amani Bwana. Msaidie mtoto wako, saidia unaituma mahitaji tofauti na mengine ambayo hatukuweza kuyataja Mungu, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nasi tunaomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie kila heri. Naamini Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu aendelee kukubariki, aendelee kuwa pamoja na wewe. Ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na kazi ya mikono yako. Mungu akulinde, alinde na vyombo ambavyo unavitumia kwa usafiri, vifunikwe kwa damu yake Yesu Kristo. Tutazidi wakati Mungu akipenda. Lakini mimi na wewe tusisahau, twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, na usisahau tena kusaidia wengine kwa ajili ya habari njema. Endelea kuwasaidia wengine, wasaidie ili wasije wakasema kwamba tungejua, ningejua, ningetenda hivi na hivi, nami ningemwendea Kristo, ningempenda Kristo, maana muda utakuwa umemalizika. Msaidie wakati najua aweze kutenda, wakati angali na muda wa kuishi, angali na muda wake hujamalizika, aweze kurekebisha maisha yake. Asante mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana. Amina. Kwa heri.